Kuna ugonjwa mmoja mbaya sana ambao unaonekana kushamiri sana Zanzibar, homa ya ini. Kesi zake zimekuwa nyingi, watu wengi wanaugua. Bahati mbaya ugonjwa huu hauna tiba, ila una kinga. Ukiwahi kuchanja basi unakuwa umejinusuru kupata, lakini ukipata huwa hauna tiba tena. Kwa hiyo nawashauri watu wote wa chuo cha mafunzo na wale ambao si wa chuo cha mafunzo, tuwe na tabia ya kuangalia afya zetu na kuchanja, hasa ugonjwa huu wa homa ya ini unaonekana kuwa mwingi sana. Lakini juzi tu nimesikia kwenye taarifa habari kuna wagonjwa takriban 60 wa homa ya surua. Nadhani watu wazima wa zamani kidogo wale wanasema age go wale watakuwa wanaijua, lakini vijana wa juzi inawezekana wasijue. Miaka ya nyuma homa hii iliathiri sana, lakini ikatokea kampeni nzuri, watu wakachanja sana, ikapotea. Sasa imeanza kurudi tena. Kwa hiyo tujihadhari pia na homa hii, inaonekana kuanza kutunyemelea. Siku hizi ukimwi umekuwa sio issue sana, kila mtu ana taaluma nzuri sana ya ukimwi. Kwa hiyo taaluma ile na awareness ya ukimwi tuivae sasa kwenye ugonjwa huu wa homa ya ini. Homa ya ini inaweza kuwa tishio. Tumeelewana?
Ndio.
Ushauri wangu hasa kwa watu wa chuo cha mafunzo, wote tukachanje. Ni bora kupoteza shilingi 10,000 ya chanjo kuliko kuja kupoteza uhai, kwa sababu ukishaupata tu huna tiba. Tumeelewana? Kwa hiyo huu ni ushauri tu wa mambo ya tiba na afya.